E bwana, karibu sana ndani ya GTM Gossip Trending Media, ikiwa ni siku nyingine ambayo tunakuwa tunapeana taarifa za burudani, yani infotainment zote ambazo zimeweza kuchukua headline sana na kupewa uzito aina yake in social media zote, yani kwa Instagram na kwingineko ambako kuna info zote ambazo zimekuwa na zimebase kwenye burudani. Basi hapa ndio sehemu pekee ambayo unaweza kuzipata na uka enjoy, kwa sababu it's right place to get the information ambazo unakuwa umezihitaji katika masuala mazima ya burudani. Mimi ni Chris JR na moja ya story ambayo tunayo kupitia meza yetu ya burudani hapa ni kuhusiana of course na Bombo Clat, yeye anaitwa Harmonize TZ, moja moja kutokea pale Konde Gang ya bana, Dar es Salaam, Tanzania. Of course amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia hii ya muziki Tanzania. Ukitaja ile A-list yako ya wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea Tanzania, basi Harmonize pia huwezi kumkosa kwenye top 3 yako ya bana. Na inaweza kwamba utakuwa hata upangilie vipi, huwezi kumkosa Harmonize ambaye bana mwaka huu of course mwisho huu nazungumzia kwamba hii Oktoba na ameshafanya ngoma nyingi sana. By the way, ameachia ngoma kama You Better Go ambayo of course alimba ni single, lakini akaja kufanya ngoma na Darasa, ngoma inaitwa ya Mazoea, lakini pia amekuja kufanya ngoma na Nandy, ngoma inaitwa Usemi Sina, ngoma ambayo sasa hivi ipo kwenye mtandao wa YouTube na imekamata nafasi namba 1. So unaweza kwamba Harmonize mwaka huu bwana amekuwa ni mtu wa mawe sana, lakini licha ya kwamba Harmonize kuwa mtu ambaye anachia hit after hit, kila siku zinakuwa ngoma zinaachika au zinadondoshwa kupitia mtandao wa YouTube, lakini amekuwa akisumbuliwa sana na swala linaloitwa mahusiano. So hili jambo kwake Harmonize limekuwa changamoto sana. By the way, tumeshaona watu kadhaa ambao wamekuwa amesha date nao before na tayari ameshaachana nao. Alikuwepo Kajala, alikuwepo Sala, alikuwepo Brianna, alikuwepo Kajala pia na this time around bana alikuwepo ni Posh Queen ambaye tayari wameshabwagana, tayari wameshaachana. So this time around Harmonize anaishi peke yake, maana kwamba ana base by himself. Yeye anajiita single boy, yupo hivyo maana baada ya kuweza kuachana na Posh Queen. So stories zikawa ni nyingi sana ambazo zilikuwa zinazungumzwa, kila mtu kwa namna moja au nyingine alikuwa anazungumza jambo lake ambalo lilikuwa linachukua nafasi. Yeye walikuwa anahusishwa na kurudiana na aliyekuwa ex wake zamani ambaye anaitwa Kajala. So hii ni story ambayo ilikuwa kidogo imepop in town, story ambayo ilikuwa imeweza kuzungumziwa sana, lakini mpaka sasa hizi hatujaona chochote ambacho kimekuwa kinaendelea, na Harmonize amekuwa akikanusha sana taarifa hizo akisema ni uvumi au hivyo. Alikuwa anawaambia msimamini sana Mwijaku kwa sababu Mwijaku alikuwa anaonekana kama anathibitisha sana ukweli ujue jambo hilo, lakini Harmonize anakuambia it is not true na hayupo, haiwezi kuwa. Lakini pia kwa upande wake Kajala alikuwa anarusha madongo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaenda kuambia kwamba hawezi kufanya mbadala wa kitu fulani ambacho bana mtu anakuwa anatumia alafu anafanywa mbadala wa kitu after baada ya kitu fulani kupotea. So hizo ni kurubishana ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. So kila mtu akiwa anavutia upande wake, kila mtu akiwa bado bana ni 50 kwa 50, yani Kajala bado hajaridhia kurudi kwa Harmonize, lakini pia Harmonize pia na mwenyewe alionyesha ile love, lakini kumekuwa kuna behind the screen bana, behind of behind behind kabisa, nyuma ya panzia kumekuwa kuna misho ambazo zimekuwa zinaendelea katika Harmonize na Kajala, lakini hawajaamua kuweka public kabisa. So bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Bombo Clat Harmonize kutoka pale Konde Gang, yeye aliweza kuandika ujumbe ambao aliweza kuandika moja ya issue ambayo imenukuliwa kwamba Harmonize soon ya bana amekuwa anatamani sana kuingia kwenye relation, lakini sasa kuna vitu ambavyo vinamtia changamoto. So kilichoandikwa na Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, hasa Insta story, mimi nakusomea kilichoandikwa. Aliandika hivi: napitia kipindi kigumu sana, nikikutana na mtoto mwenye mashine ananiwekea attitude, anajua kabisa kifuatacho ITV. Nikikutana na watoto wa English figure nao wananipa pose kwanza, sio mambo yake huyo, nitaishije bombo krati, naishije?
So hicho ni kitu ambacho kimeandikwa na Harmonize kwamba anapokutana na watu tofauti tofauti, basi kuna namna fulani hivi huwa wanajiweka ili kuwa karibu na Harmonize, lakini Harmonize yeye anakwambia bado anafikiria ataishije na hizi changamoto na hizi challenge ambazo amekuwa anakutana nazo kila siku inaikuwa inaitwa leo. This time around Harmonize yuko single, lakini pia kwenye upande wake wa music yuko kwenye ngoma na Nandy, ngoma inaitwa Usemi Sina. Ngoma hiyo iko nafasi ya kwanza pale YouTube katika ngoma ambazo zina trend. Labda itokee Diamond Platnumz ambaye ameachia ngoma na Juma Jux, ngoma inaitwa Ololufemi, itoke na iweze kuipiku, kwa maana kwamba kuweza kuishusha ile ngoma katika ile nafasi ya kwanza. So kwa this time around, kwa siku ya leo tunaishia hapo kwa ajili ya kupatia infotainment ambazo zimeweza kuchukua headline zaidi. Tukutane kwenye next information ambazo zitakuwa zimechukua nafasi kwenye mitandao ya